Inazimwa ile shambulizi. Hamisi Mcha cheza na Dickson Isaac Ambundo, anampangusa wa kwanza. Ambundo anakwenda kule, bado atafanyaje? Anaitenga ndani. Anwar Mhajir Jabir anakwenda kuandika goli la kwanza kwa Dodoma Jiji FC. Goli mbili, mechi mbili. Kijana shupavu kweli kweli. Dodoma Jiji walimkosa kwa muda akiwa katika kikosi cha timu ya taifa. Angalia setup iliyofanywa hiyo na Dickson Isaac Ambundo, rasta huyo, akapindua mtu maji mengi, akapita, ikawekwa, ikashindiliwa bonge ya bunduki, mguu wa kushoto huo unaifanya Dodoma Jiji itangulie. Pasco Kitenge wakati anaweka mahesabu nikafanye nini, ikapigwa bunduki. Abubakari Abbas Ibrahim hakuweza kufanya jambo. Mbwana Makata anasema naam. Dodoma Jiji FC ameshaianza. Dickson Isaac Ambundo anawekewa tena Ambundo na Hamisi Mcha, inatambalizwa ndani kule. Jamal Sudi Mtegeta anafunga kwa mara ya tatu kunako ligi kuu Tanzania Bara. Coastal Union wanaanza kupata adhabu hapa. Jamal Sudi Mtegeta ameingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Saif Abdullah Rashid Kari. Angalia setup ilivyoanza, mpira wa haraka haraka wa kurusha, Hamisi Mcha akamwekea tena Dickson Isaac Ambundo akaitambaliza tu na kufanya mpira ukawekwa kimiani kwa 2-0. Jamal Sudi Mtegeta. Naam, nilikuwa nadhani nijiridhishe, je, ni goli la kujifunga la Pasco Kitenge, lakini hapana, ni Jamal Sudi Mtegeta. Talis Nkosi wanagonga sasa vijana wa Dodoma. Haya, wanteleza hiyo maji mengi. Rajabu anawekewa Raizin. Penalty! Penalty na kadi ya njano inaonekana inaenda kutoka. Naam. Angalia pasi ambayo alikuwa amewekewa Enric Okarai Msagati. Hicho ni kibarua sasa cha kwake Aaron Ali Kalambo. We Ali Kalambo. Haya, ngoja tuone. Raizin 2-1. Anaweka kule anakotagia kuku. Ai, bado dakika, awekwa moja ndani kule juu kabisa dalini kule. Aaron Ali Kalambo hakuwa na nafasi yoyote ile, akasema asante tu, nitaokota wavuni.